Kilimanjaro turejee hapa jijini Dar es Salaam ambako Rais Dr. John Magufuli ametembelea hospitali ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo jijini Dar es Salaam na kumjulia hali Meja Jenerali mstaafu Vincent Mritaba aliyelazwa hospitalini hapo baada ya kushambuliwa na watu wenye silaha wakati akiingia nyumbani kwake Ununio Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Meja Jenerali mstaafu Mritaba ameshambuliwa kwa risasi jana majira ya mchana na kisha kukimbizwa katika hospitali ya jeshi Lugalo kwa matibabu. Tupate taarifa kamili.
Rais Dr. John Magufuli amewasili hospitali ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ Lugalo jijini Dar es Salaam kumjulia hali Meja Jenerali mstaafu Vincent Mritaba aliyejeruhiwa kwa risasi nyumbani kwake eneo la Ununio jijini Dar es Salaam. Akiwa hospitalini hapo, mkuu wa kituo cha tiba cha hospitali hiyo na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo Brigedia Jenerali Paul Masawe amemweleza Rais Magufuli kuwa Meja Jenerali mstaafu Mritaba anaendelea vizuri baada ya madaktari kufanikiwa kutoa risasi alizopigwa mkononi, kiunoni na tumboni. Meja Jenerali mstaafu Mritaba amemshukuru Rais Magufuli kwa kumjulia hali na kumwombea dua ili apone haraka.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mungu atakuponyesha, usiwe na wasiwasi. Haya ni majaribu tu ya duniani, Mungu atakusimamia. Palipo na Mungu hakuna linaloshindikana. Sisi tutaendelea kukuombea.
Rais Magufuli aliyeongozana na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo pia ametembelea wodi ya majeruhi na kuwajulia hali wagonjwa wanaotibiwa katika wodi hiyo na baadaye akawasalimu wananchi waliofika hospitalini hapo kwa ajili ya kupata matibabu. Dr. Magufuli amewapongeza madaktari wa hospitali ya jeshi Lugalo kwa huduma za matibabu wanazotoa kwa askari na wananchi wengine na amewahakikishia kuwa serikali itaendelea kufanyia kazi changamoto mbalimbali zinazokabili katika utekelezaji wa majukumu yao. Dorini Mlai, TBC.